Aya, Lynn Ngugi alifanya show fulani I think last week kama last week but one hapo, na huyu shori yako hapa hivi. Big up kwanza Lynn Ngugi. Na kwa hiyo show yenye walifanya walikuwa wanaongelea mambo ya church fulani yenye Udem alikuwa, so Udem ndiye alikuwa guest, so alikuwa anampigia story ya church yenye alikuanga, mara vitu zilikuwa zinaendangaje. Na mimi bana, for the first time sijai kuwa clueless hivyo mazee nikiwatch kitu. Nilimaliza kuwatch hiyo video kama niko zile za watu wanaweza kuwa wanaongelelea nani. Like niko zile za niko na list mrefu ya wasee, so nataka kucancel, ukicancel hivi like huwezi baki na mtu mmoja mwenye unaweza sema ati ni yeye ndo mwenye alipiga hii shughuli. Na mi kama kuna kitu yenye ilinishtua kwa hiyo revelation ya Udem ni okay, alisema vitu mingi ni vitu uende ujionee kwa hiyo account ya Lynn, but ile kitu yenye ilinishtua mimi ni ati Udem ni msanii, yeye pia ako na YouTube channel. So kitu ilinishtua ni ati yeye time aliingia kwa hiyo church, ati sasa yeye akaenda kukaa ni kama anataka kuanza kuimba ile kuanza kwenda studio. Usiki sasa hiyo nini, ushiona vile moto inaanzanga kuwaka alafu inamwagiliwa maji hapo hapo kabla haija spread. Hivyo ndio vile hiyo nyota ilizimwa mazee. Akaanza kuambiwa ati hapa hivi zile ngoma zenye unaweza imba labda uende uimbe uzicompose na utufunze hapa hivi, like hakuna kuzirelease, ni za ngoma zinakaa hapa hivi ndani. Sasa after walipiga hiyo show na Lynn Ngugi, sasa ni wakaingia maeria. Then sasa usikia after some time sasa huyu dem anakuja kusema ati alianza kupigiwa matenje na msee sasa fulani mwenye inasemekana ni wa church. Sasa ndio dem ako zile za yakipeana hii story hakutaja mtu yoyote, like hakuongea kitu yoyote like yenye inaweza indicateisha kuonekana ati ni ya nani. Juu sasa unasikia huyu shauri anasema that hata kuna ma DCI ameingiza mpaka story ya ma DCI wenye ati inaweza kuwa wanamtrail ama ni aje, like wengine walimpigia ati juu apparently inasemekana that sasa huyo mwenye hiyo church yenye udem alikuwa anaongelelea that ni mtu mwenye ako kwa in a position of power na kwa position of influence na vitu kama hizo. Na kitu yenye Lynn Ngugi sasa anasema ni ati yeye hataki kuachwa nje kwa hii story. By the way, big up hapo umedufiti. Yeye anasema hii story kama lazima like ma DCI wako na story yenye wanapursue na wataarrest mpaka udem, na yeye haelewi mbona watamuarrest juu hawakutaja mtu yoyote, waipeleke kwa koti na huyo mtu mwenye sasa mwenye hiyo church akuje yeye mwenyewe ajitokeze hapo hivyo kwa koti, wakuje sasa wabonge ile like wakiwa wote, isikuwe ati ni kupitia pitia like huku hivi side za nyuma ama nini. Then pia kwa hiyo show nikicheki Lynn Ngugi sasa ndio wamekuwa hadi kwa phone call hiyo madam akisema ati walitangwa wakaenda wakamit mtu fulani na nini, like ni story mingi yenye iko hapo hivyo. Na pia Lynn anasema sasa hata apart from hiyo dem moja, like kuna watu wengi sasa wenye wanataka kukuja kubonga about the same things, kuexplain vile mambo yao imekuanga kwa different churches, like tunajuanga mambo ya macultism hapa hivi Kenya. Sasa hiyo story manze ni ngori, lakini bana sijai kuwa clueless hiyo design. Na wewe unasikiaje ati sasa mpaka hiyo wase wa hiyo church sasa Lynn Ngugi anashare mpaka screenshot fulani ya hiyo team, hiyo mbogi ati waliambiana ati waende kwa account ya Lynn wa report hiyo video ati ndio itolewe YouTube. Sasa Lynn anasema ati kama huyo msee wa hiyo church ni mgenje ati apige miujiza hiyo video itolewe kwa YouTube. Lynn Ngugi. Aura for aura.